Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mrembo kutokea nchini Tanzania Hamisa Mobetto, design kama tayari hivi amefungasha virago vyake tayari, yani kwamba mabegi yote ameandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kuelekea nchini Marekani kumfata Rich Forever. Hapa namzungumzia Rick Ross, moja kati ya watu ambao wakubwa sana huko nchini Marekani. Unapozungumzia marappers hauwezi kuacha kutaja jina lake. Amefanya makubwa sana kwenye ulimwengu wa hip hop. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media kuweza kufahamu imekuwaje mpaka Hamisa anataka kutoroka nyumbani atuache sisi wa Tanzania. Ina maana kweli wakina Vunja Bei wamemshindwa, basi kuna vijana wengine au waweze kumiliki koloni hilo, haiwezekani bwana. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Bwana, bado ni maswali watu wanajiuliza, Hamisa kweli anataka kutukimbia na kuelekea nchini Marekani? Hii ni baada ya star wa muziki duniani Rick Ross kuacha ujumbe kwenye page yake mrembo huyo Hamisa Mobetto. Hamisa ameposti picha akiwa mbele ya gari la kifahari aina ya Range Rover na kuandika kuwa ahitaji kuingia kwenye mahusiano ila kuwa kwenye Range Rover ndio kitu ambacho anakitaka yeye. Yani ameandika kwa Kiingereza, mimi nimeona nikutafsirie hivi, yani kwamba ahitaji kuingia kwenye mahusiano ila anachokihitaji ni kuwa kwenye Range Rover. Rick Ross ameacha comment kwenye posti hiyo ambayo Hamisa ameiweka siku ya leo na kuandika unakuja Marekani. Hicho ndicho ambacho amekiandika Rick Ross. Alafu pale chini Hamisa yeye pia akaja akamjibu kwamba akaandika nimesha paki mabegi yangu niko tayari. Bwana, hichi kitu kitakuwa kimewaumiza sana. Kitakuwa kimewaumiza sana watu ambao wanamfuatilia Hamisa, wanataka kunyapia nyapia pengine Hamisa awape nafasi. Sasa yeye amesema tayari ameshapaki mabegi yake, anataka amfuate Rick Ross Marekani. Ukaribu wa Hamisa pamoja na star huyo rapper kutokea nchini Marekani umekuwa ukiongezeka kadri ya siku zinavyokwenda baada ya tu ya mrembo huyo kufanya mahojiano na CEO wa vinywaji vya Belaire pamoja na Bumbu. Aliweza kupiga naye story nyingi sana ikiwemo kuhusiana na muziki wake Hamisa Mobetto, jinsi ambavyo alianza, harakati zake, vikwazo ambavyo amekutana navyo kwenye muziki na ni jinsi gani watu ambao walikuwa naye karibu walipokea kwa mara ya kwanza yeye kuweza kufanya muziki. Hamisa alifunguka mengi kwenye mahojiano na huyo mmiliki wa vinywaji vya Belaire pamoja na Bumbu. Kitu ambacho nilikipenda pia ni kwamba Hamisa anaonekana kweli Kiingereza kimelala. Yaani kwenye yale mahojiano Hamisa alikuwa ananyooka hivi, yani Kiingereza ambacho kimenyooka kila anachoulizwa, yani hakuna ile yes no go nini sijui I go I went, no, hazikuwepo. Yani alikuwa ananyooka kwa Kiingereza ambacho kimeeleweka kabisa. Kwa hivyo kwenye baada ya kufanya mahojiano hayo ndipo ambapo watu wanaanza kuona ukaribu wa Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto umeendelea kuwa mkubwa mpaka sasa hivi. Unaona design kama hivi Rick Ross anadondoka tu kwenye comment za kwenye posti za Hamisa Mobetto na kuacha comment. Unaona ni kitu kikubwa sana. Sasa nadhani ni wakati mzuri kwa Hamisa kuweza kuomba hata kolabo. Hata mara ya mwisho ambapo aliojiwa Hamisa kupitia Rick Media, yeye alisema pia kuhusiana na hii issue ya yeye kuomba kolabo na anasubiria tu kama ataweza kupata nafasi akaruhusiwa ama wakakubali ombi lake, kwa sababu unajua muziki wenzetu wameweka kama ni biashara zaidi. Yani hakunaga tu kitu ambacho unaweza ukafanya kimizuka mizuka au kwa vile ndo baby mama labda hivyo aamua kumbless tu kwamba huyu mtoto mzuri, mimi nimemuelewa bwana, niamue tu kumbless, yeye mwenyewe atajua ataongea vipi na management yake. Lakini kwa taarifa ambazo Hamisa alitupa ni kwamba yeye tayari ameshaongea na management ya Rick Ross na anachosubiri ni kwamba tu akubaliwe kuweza kufanya kolabo na Rick Ross. Tukumbuke kidogo hapa wambea wa mjini wanaweza wakaanza kusema mbona Rick Ross anaanza kuleta hizo bwana, haelewi kama ni baby mama wetu huyu, kwamba Diamond Platnumz ndiye ana mtoto naye huyu mtu, kafu alishafanya ngoma na Na Diamond Platnumz. Lakini mi nadhani kwa upande wa wenzetu wa Marekani hivi vitu wanaonaga ni kawaida sana. Kwa hivyo pengine labda Rick Ross atakuwa na taarifa, anaelewa kwamba huyu ni baby mama wa Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya wasanii ambao pia alikuwepo kwenye familia, nadhani mpaka sasa hivi bado atakuwepo, though sioni zile posti za mwanzo ambazo alikuwa kama ana promote kinywaji cha Belaire, lakini nafikiri pengine bado ni mwanafamilia wa Belaire. Kwa hivyo walikuwa pamoja kwenye familia moja, kwa sababu Rick Ross pia ni mtu ambaye yupo muda mrefu sana kwenye kampuni ya Belaire, na amekuwa pia ni moja kati ya hii Belaire inahusika kwenye nadhani wa Afrika wenye asili kama ma Black America hivi, ndio mara nyingi wamekuwa wakipata nafasi kwenye kuitangaza Belaire zaidi. Una huyu CEO ambaye anamiliki Bumbu pamoja na Belaire aliweza kuongea na Hamisa kama nilivyokuambia. Kwa hivyo sijui chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, na ni vizuri pia sasa hivi tumeona wanadada nao hawajakaa nyuma kiukweli. Huyu ni Madam Hero, lakini pia naweza nikamzungumzia Dayna Nyange. Dayna Nyange amekuja na collab yake na Davido. Sasa what if Hamisa Mobetto naye wakati anafukuzia fukuzia hii collab na kali huyu rapper kutokea nchini Marekani, pengine akafanikiwa. Itakuwa ni nafasi nzuri sasa, watoto wa kike wameamka. Ngoma Hamisa Mobetto na Rick Ross, Hamisa Mobetto na Rick Ross itakuwa kitu kikubwa sana kiukweli. Nadhani itazidi kufungua milango kwa baadhi ya watoto wa kike na kuamini kwamba inawezekana. Sio kila siku tu akina Diamond, kila siku akina Harmonize, sio kila siku akina Alikiba tu ndio wanaweza kupata makolabo makubwa na wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani, kutokea Nigeria, kutokea wapi. Kwa hivyo watoto wa kike nao nadhani huyu Madam Hero anataka kuwaonyesha watu kwamba inawezekana. Kwa hivyo ukaribu wa Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross ni kitu kizuri. Wewe unaweza pia ukanambia, ukadrop comment yako hapo, unadhani nini kinaendelea hapo? Inaweza ikawa ni ukaacha na masuala ya kazi, ikawa labda hata namna gani hivi Rick Ross amemnyapia nyapia, kwa sababu ukiangalia Hamisa Mobetto ni mtoto mzuri sana. Moja kati ya maua ambayo tumebarikiwa Tanzania, basi Hamisa Mobetto ni mojawapo, na tunaweza tukaendelea kushukuru Mungu kwa sababu Mungu kazi ya uumbaji anaijua, amesema darasa hivyo, na tunaelewa uzuri wa Hamisa Mobetto jinsi ambavyo alivyo. Kama unavyoweza kutazama picha hapo, director Mo ameweza kukuwekea vizuri, unaona uzuri wa huyu mtoto jinsi ambavyo alivyo. Kwa hiyo Rick Ross, tunaomba bwana atusaidie kwa dada yetu huyo hapo, aweze kufanya naye kolabo na sisi tutoke kimasomaso. Huenda sasa kwenye hizi tuzo ambazo tunazipigia kelele, Diamond yuko peke yake, Hamisa naye huenda akatokea next time kama ataweza kufanya kolabo na Rick Ross. Right? Sawa. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa.